Karibu sana mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa simulizi yetu hii nzuri kabisa, simulizi ya kweli ya maisha ya Mr. Gundi. Mr. Gundi ana mengi ya kutueleza aliyopitia katika safari yake ya maisha. Katika sehemu iliyopita tuliona mambo mengi sana. Mr. Gundi anakichafua sana kazini na sasa hakuna longolongo tena, anafanya kazi zake kwa weledi kabisa. Lakini kwa upande wa bibi Janet, anashiriki vizuri sana katika familia yake. Tuliona mara ya kwanza alienda mpaka hospitalini kumwangalia hospitalini hapo baba wa mpenzi wake ambaye alikuwa amelazwa katika hospitali ya Kairuki. Lakini tumeona pia mara ya pili ameshiriki vyema katika suala zima la utoaji wa damu. Na sasa imefikia hatua ya Mr. Gundi kukubalika kwa wakwe zake. Nikualike sana katika sehemu ya 22 tuweze kujua ni kitu gani zaidi kitaendelea. Na nikukumbushe tu kwamba usisahau kusubscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili uweze kupata simulizi zetu kwa wakati sahihi kabisa.
Huwezi amini, baba anasema yani hata kama mimi nikiwa sipo, huyu kijana muozesheni. Yani hata kama anakuja, hata kama mia ana, muozesheni. Nimependa sana roho yake. Ana roho ya utu sana. Mara kwanza kaja kuniona, sasa hivi tena kaja katoa damu, japokuwa sikutoa ila si niliacha hela kwa ajili ya mtu kutoa damu. Kwa akasema huyu bwana kijana nimemuelewa sana, ana utu sana. Kuna kitu nimekiona ndani yake. Basi huwezi amini, kumbe kipindi hiko ambacho Janeti amerudi sasa, kumbe mjamzito.
Hii kama
Yani ina maana tatu ile mara kwanza tunaenda alikuwa mjamzito.
Sema mlikuwa bado hamjagundua.
Yeye anagundua ila mimi hajaniambia. Basi huwezi amini, tumekaa kaa, baada ya yeye kutoa damu, kushughulika mambo ya nyumbani pale, akarudi. Akarudi wapi? Akarudi Ngerengere.
Tena Ngerengere.
Kurudi Ngerengere na mimi tumefanya hapo sasa, nishafanya kazi, nishakuwa mzoefu, miezi ishakatika sana. Umeona, miezi ishakatika, miezi ishakatika kama miezi 5 hivi. Basi alivyorudi tena ile mara pili Ngerengere pale, huwezi amini, siku mimi narudi naenda kazini nakuta nimeandikiwa kama office. Kama office nikabidi nikatoka nikaenda hadi ofisini kwa HR. Kwenda nikamuuliza, bwana, mbona nimeandikiwa kama office? Akaniambia yeye, mimi sisi ndo tumekuandikia ofisini kama office, na maana uli ofisini uripoti. Sawa, nimeripoti, kuna ripoti gani? Akaniambia bwana, katika watu kuna kipindi walitangazaga kampuni ya mwendokasi wanapunguza watu 1000, na mimi ndo kama miongoni mwao. Akaniambia bwana, tumekupunguza kazi kutokana na shift yenu mpo wengi kweli. Shift yetu sisi tu tulikuwa maopereta watano, Waswahili tulikuwa watatu, wanne na Mturuki mmoja. Shift nayo ya day nayo maopereta walikuwa watano. Mashine zilikuwa tatu. Mashine zilikuwa tatu. Ilikuwa baketi mbili, nyundo moja. Baketi ilikuwa JCB ilikuwa mbili ya nyundo na baketi, afu Waturuki nao na mashine yao. Kuna ile mashine yao kubwa ambao wametoka nao Uturuki huko inaitwa Komatsu. Kwa hiyo ikawa ngumu kwa yani mashine mbili maopereta watano. Kwa kabidi wapunguze watu, na kuna kipindi fulani ilikuwa kama masuala ya mshahara ilikuwa yameyumba yumba. Kwa na mimi nikawa miongoni mwao kupunguzwa. Basi nikabidi nimwambie sasa, nimwambie Janet, bwana mimi nimepunguzwa kazi. Akaniambia sawa, tunafanyaje? Nikamwambia hapa inabidi wewe utangulie Morogoro, kwa sababu hapa namalizia tu process, kwa sababu process kubwa itakuwa Morogoro mjini Ngerengere, Morogoro mjini Ngerengere. Kwa hiyo hapa ikiwezekana wewe nikupeleke wapi? Morogoro kwanza. Akaambia poa, tukafungasha vitu vyetu siku hiyo, tukanapita njia ya mradi, nikampeleka Morogoro. Nilipompeleka Morogoro, mimi nikarudi zangu kempu, nikaa nafuatilia utaratibu kujua je, nimesimamishwa kazi, je malipo yangu yatakuwaje, haki zangu. Basi huwezi amini, kampuni ile kawaida ukimwachisha mtu kazi inatakiwa umlipe miezi 3 na umlipe na mshahara wake. Yaani umlipe ule mshahara kama labda katikati ya mwezi, itakuwa ule mwezi umlipe na umlipe miezi 3 mbele. Huwezi amini, kampuni walinipa tu mshahara wangu wa ule mwezi, ile miezi 3 hawakunipa. Sasa kuna watu ambao na wao walikuwa washasimamishwa, kwa hiyo tulikuwa tunakutana pale ofisini. Kwa unajua wabongo tena mkikutana mnaanza kupeana maneno, haiwezekani mimi mshahara wangu haujaingia. Kwa na mimi nikaa na nasa, na mimi nikaanza kuweka mgomo, nikaa nafuatilia haki zangu. Huwezi amini, huku na kule, na mimi nikabidi niwaambie bwana, na mimi Katika kufanya kazi nimepata TB.
Na ulifanya hivi kwa maana gani labda?
Unajua sisi Waswahili huwa tunabadilika au tunaishi kutokana na mazingira jinsi yalivyo. Yaani wale, yani kuna kama ujanja ambao walikuwa wamenifanyia, kama nilivyosema mwanzo kuwa ukisimamishwa kazi, yani ukiachishwa kazi, sheria inatakiwa kulipe miezi mitatu, wakulipe na mwezi mmoja ambao upo, wakulipe huo mwezi mmoja na miezi mitatu mbele. Umeelewa?
Mm.
Aha. Na ikiwemo hela yako ni CCF wao wamefanyaje? Wamekuingizia. Kama hawajaingiza zote wamefanyaje? Wao wamekuwekea. Lakini wale yani NSSF mimi sikuwa nafuatilia sana kama NSSF wanaweka au vipi. Lakini hiyo hela ambayo ya kusema miezi mitatu mimi hawakunipa. Na kingine kilichokuja kuniumiza roho na kunifanya na mimi nitafute mbinu yoyote ikiwezekana nipate haki au nipate hela. Yani wao baada ya kuandika kwenye, kwa sababu kuna cheti ambacho kinatoka cha kuwa umefanya kazi kampuni fulani, yani ni kama CV ile wao wameiandika, mimi wameniandikia utoro. Wakati ukiangalia wao HR alivyoniita, bwana tumekupunguza kazi kutokana na nini? Kazi kupungua na loti 1 kazi zimeisha, kwa natakiwa iendelee loti 2. Kwa hiyo tumepunguza watu loti 1 inaendelea loti 2. Kwa hiyo wao kwenye cheti watakuwa waandike kama mimi nimefanyaje, wamenipunguza, sio kuniandikia utoro. Kwa hiyo pale kuna jamaa ambaye naye alikuwa anafuatilia. Kwa huku na kule, sasa mimi mwenyewe huwezi amini, kuna kipindi nilianguka kwenye gari, mguu kaumia, si hivi na hivi. Na wewe mwenyewe kama unasema uko kwa karasha, inawezekana ukao umekubali, afu mwisho wa siku baada ya kuacha kazi ukajikuta unaumwa labda kifua, au unajikuta, kwa sababu wengi wanapataga TB kutokana na nini? Vumbi. Na kweli kuna muda unakuta upo kwenye mashine, yani unatoka yani vumbi, sababu kile kioo muda kilikuwa kichukui mwezi kinapasuka, sababu si mawe akatoa kugonga, muda mwingine unagonga jiwe unaelekezea kwako, kuna uta kioo kinakuja kinapasua, yani jiwe unakuta linakuja linapasua kioo. Kwa jamaa shai kupasuka pembeni ya jicho, jiwe limeruka limekuja limemchana kichwa kabisa mpaka kaenda kushonwa. Kwa hiyo ni madhara mengi ambayo yanatokea katika kazi. Kwa hiyo akaniambia cha msingi hapo inabidi wewe ujiwahi, ikiwezekana nenda kafanye vipimo, hata kama ikionekana hauna iko kitu, lakini ili mradi upewe nini, upate haki yako. Unajua kuna vitu vingine sasa ukisema uvielezee unaweza kukuta mamlaka husika wakaanza kufuatilia na kuanza kukuhoji, wewe ulienda wapi, ulienda kwa nani. Lakini mimi nilifuata process na ikaonekana nina viashiria vya TB.
Mm.
Kweli nikafuata taratibu, nikapimwa, wenyewe waga napima makohozi wakapima, nikafika kliniki mpaka nikaa naenda kliniki kwa ajili ya kuanza kutumia dawa, sababu nilikuwa ndo nina dalili. Nikafuata utaratibu, nikaenda hadi ofisini wa NHIF, nikapewa fomu, nikajaza, nikaambatanisha na zile za hospitali. Imeenda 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 kipindi hiko sasa kikili kikili, Ngerengere Morogoro mjini, Ngerengere Morogoro mjini. Ikafikia hatua wakanipigia simu watu wa NHIF, wakaniambia bwana, inatakiwa uje Dar es Salaam kwa ajili ya kliniki. Sasa kutokana na mimi pale nyumbani ilikuwa ngumu kutoka kutokana na mazingira ambayo nilikuwepo. Yaani mazingira yangu hayakuwa rafiki kwa kipindi hiko. Mara kwanza walivyonipigia simu nikamwambia sawa, mimi nitakuja. Wakaja wakanipigia simu wakaniambia bwana, kuna kama mkutano wa watu wote kwa kwenye makampuni ya mwendokasi, kuna semina yenu, tuseme kuna kama yani kwa ajili ya watu kuwaelimisha jinsi ya TB, muishi vipi, utaratibu upoje, yani na malipo mtalipwa vipi. Lakini huwezi amini nilivyopigwa simu ya kwenda Dar es Salaam, kuna mdogo wangu ambaye yeye alikuwa anapambana sana katika hizo harakati ambazo alikuwa anazipitia, yeye ndo anafuatilia hospitali nini, kwa sababu kuna kipindi hata mwenyewe kweli nilikuwa naumwa, umeona, kuna kipindi nilikuwa naumwa kweli, hali yangu, unajua kuna muda unaweza ukawa unaumwa lakini usijue kama unaumwa, lakini baada ya kuambiwa wewe unaumwa ndo pale nguvu inaisha na unakosa matumaini. Kwa hiyo mimi nilikuwa kuna kipindi kwa kweli nilikuwa naumwa, kwa hiyo nikawa nikashindwa kwenda Dar es Salaam. Ikabidi mdogo wangu niambie bwana, kama inawezekana aje mdogo wangu kwenye hiyo semina. Akasema haiwezekani, inatakiwa wewe mwenyewe uje. Basi huwezi amini, kikili kikili, nikaitwa hadi kwenye bodi ya mawakili wa kampuni ya Yapi Merkezi.
Mm.
Tulivyofika pale, kuna hakimu wao, si wenyewe, si wakili wao, si nani, si mwanasheria. Kufika pale mimi nikamuuliza tu kitu kimoja, mimi mmenipunguza kazi kutokana na kazi kupungua, Lakini nyinyi imekuwaje mmeandika kwenye CV yangu? Kwa sababu hii ni CV yangu ambayo kesho kesho kutwa naweza nikaenda kuomba kazi sehemu yoyote nikaambatanisha na vyeti vyangu kama CV. Lakini imekuwaje mmeichafua mmeandika? Na ukizingatia mimi nimefanya kazi karibia miezi 6, miezi 7, mmeandikaje utoro? Na kingine ukiachana na hivyo, kingine mtu mkimwachisha kazi inatakiwa alipwe miezi 3, lakini nyinyi hamkunilipa, inakuwaje? Unajua kampuni ile, wakili wa kampuni, si HR wa kampuni, yani watu wote pale ile management ambayo ilikuwepo ni wa kampuni. Basi wakatuzungusha zungusha pale hivi na vile, wakatupiga unajua mtu ambaye amesoma sheria amesoma tu. Japokuwa na mimi kuna muda nilikuwa napiga maswali ambayo yalikuwa magumu, lakini ilikuwa hakuna mtu wa kusimama upande wangu. Kajikuta bado tokea pua. Kauliza maswali, oh sijui unataka kutuambia wewe umekataa utoro katika fomu yako ile, wewe hakuna sehemu usiku ambao ukwenda kazini. Nakwambia siku lazima, hamna mtu ambaye anafanya kazi mwaka mzima au mwezi mzima bila kutokwenda kazini. Sasa mimi binadamu, kuna muda naumwa, kuna muda mimi nakuwa na matatizo ya kifamilia. Kwa hiyo akatumia kige, yani kuna maswali ambayo walikuwa wanauliza ya kipuuzi. Kwa wewe je, tukileta ile nani karatasi yako, karatasi zako zile labda za mwezi, hamna sehemu ambayo uliacha kutokwenda kazini. Na maswali mengine ambayo yalikuwa hayana maana, lakini kwa sababu ndio umeshika sheria ikaonekana mimi pale nimeshindwa. Na wakasema kama unaona umeshindwa basi kata rufaa kwenda mahakama nyingine. Kweli mimi nilipambania nikaenda hadi Morogoro mjini pale nikatafuta wakili. Ile wakili akanipa process, nenda mahakama ya mwanzo. Nikaenda na ile mahakama ya mwanzo kumbe ni ya wale, ni ya kampuni. Nakumbuka ule mradi ni mradi wa serikali. Na maana pale hata kusema mfikishane mahakamani mwisho wa siku aje Mturuki. Inakuja serikali kwa sababu mradi wa serikali. Basi kwa hiyo ikaonekana mimi pale sina nguvu. Kabidi kule kwenye nani sasa kwenye kambini kule kempo nilipokuwa nafanya kazi, nikaa nimesitisha kwenda, basi nikaa nafuatilia tu mambo ya NHIF, kufuatilia malipo yangu. Imeendaenda ndo wakanipigia simu final, wakaniambia natakiwa uje. Sasa yule mdogo wangu akaniambia, kaka, hapo unaweza ukaenda, inawezekana wakawa na mitambo wao wakakupima ukaonekana hizi dawa ulizotumia labda ndo tayari TB imetoka, uonekana hauna, ukapigwa pingu. Cha msingi wewe bwana, kama vipi family life, wewe bwana usiende. Kweli mimi nitaka niende, lakini mdogo wangu akanitisha, akaniambia usiende, inawezekana ukaenda ndo ukaenda kufungwa huko. Mimi nikaahirisha hilo swala, nikaendelea na maisha mengine. Kwa hiyo nikawa nimerudi maisha yangu ya mtaani. Basi nikawa naishi maisha ya mtaani hivyo hivyo, nimepata kibarua nimefanya kipindi hicho nilikuwa na pikipiki. Siku nyingine napakia abiria, ikawa maisha yangu vile vile kama ya mwanzo, umeona. Kwa sababu mimi hela ambazo nilikuwa napata mwisho wa mwezi asilimia kubwa nilikuwa nasaidia sana ndugu. Mimi na ndugu zangu wengi wapo vijijini, kuna wadogo zangu ambao wamenifuatia wameolewa huko vijijini, na kuna kaka zangu na kuna dada zangu. Yaani kikubwa mimi nilikuwa nasaidia sana ndugu, kwa sababu mimi familia niko nayo, lakini familia ambayo nilikuwa nayo nilikuwa tuna mwanamke, na ukizingatia yule mwanamke wangu wa mwanzo alikuwa ameshaondoka, ameenda kwao. Ilifika kipindi yule alikuja aliolewa. Japokuwa mtoto wangu ndio nilikuwa namsaidia, lakini familia kubwa nilikuwa nazingatia sana ndugu zangu, kaka zangu na dada zangu na ndugu wengine. Kwa hiyo ilikuwa ikifika kipindi, yani nikipigiwa simu bwana atakuwa 100,000, situmi 100,000, 200,000, 200,000, naambia bwana fulani apewe kiasi fulani, fulani apewe kiasi fulani. Yaani unajikuta mimi mpaka mwisho wa mwezi inakuja kudondoka, si labda nimeingizwa 700,000, sababu nakumbuka tokea niingie kwenye kampuni mara moja tu ndo niliingizwa 900,000 na 800,000, lakini sana sana nilikuwa naingizwa 700,000 na saba na nusu, muda mwingine labda nane, labda nane kasoro, labda 30. Kwa hiyo hela zile unakuta mwisho wa mwezi umegonga, najikuta kwenye akaunti na 200,000 na 100,000. Yaani ndo niliamini ukimwona mtu anafanya kazi alafu anakuja mwisho wa siku labda kazi imeisha au anastaafu, hana alichofanya, unaweza ukamlaumu, lakini kuna muda ndo maana watu wanasema yani matatizo yanakuja kutokana na pesa yako. Kama unapata milioni 1 basi matatizo yatakuja ya milioni 1. Mimi kuna muda wakati nafanya kazi mpaka nilijiunga simu benki, nipo nafanya kazi na operate, napigiwa simu, nakuta dada analia, bwana mdogo wangu nimeenda hospitali nimekuta simu kwao hivi na hivi. Wewe unaangalia, ukiangalia wewe kwenye simu yako ukajua kabisa mimi kwenye simu yangu kuna 600,000, utaacha kumtumia? Na mimi kiukweli nilikuwa yani sina roho hiyo, yani mimi nikiwa nacho yani nitatoa hiyo roho, mimi ninayo, yani nikiwa nacho hata niwe na 10,000, yani hata nikimwona mtu kapita tu nikiona ana hali yale ya dhoofu naweza nikatoa 2,000 nikampa, yani nina roho hiyo. Basi kwa hiyo kwenye tukizungumzia kwenye mshahara ambao nilikuwa napokea Yapi Merkezi, Yani hakuna hela ambayo nisema mimi hii nimefanya mafanikio zaidi ya vile vitu nilivyokuwa nimenunua, labda na mimi nguo, umeona eh? Labda na vitu vya ndani. Kweli kuna vitu vya ndani nilinunua vingi, umeona. Kwa hiyo ukisemea hela ambayo ya mshahara ambayo nilifanyia jambo kubwa, ndio nilifanya mambo makubwa kwa sababu nilikuwa nasaidia ndugu, nilikuwa mimi mwenyewe nakula vizuri, nimepanga nyumba nzuri, nilikuwa navaa, nimenunua vitu vya ndani baadhi. Sema ndio hivyo tu, sikununua kiwanja, labda kwa sababu watu wengi wanaamini mafanikio ili ununue kiwanja, labda ujenge na ununue gari, au ndo hao wengi wanaamini mafanikio, lakini mimi siamini sana huko. Naamini mafanikio ni wewe kufanikisha baadhi ya vitu ambavyo vinakuwa labda vinahitajika katika muda huo. Na mimi kiukweli
Kwa hiyo tuseme mpaka mbilinge mbilinge zote zinaisha kuhusu ofisi. Kulikuwa hakuna kiasi pengine cha kuweza kuanzisha hata kabiashara kadogo?
Kiukweli na wao walinishtukiza. Yaani laiti kama ningekuwa najua kuwa bwana mwezi ujao nasimamishwa kazi, ina maana miezi miwili nyuma ningekuwa nimejihifadhia mimi mwenyewe kiasi cha pesa. Na hii yani imekuwa kama fundisho kwangu mimi au kwa mtu yote ambaye anasikiliza, kuwa unapokuwa na kazi, unapokuwa either umejiajiri au umeajiriwa, yani wewe unajiwekea pesa. Naamini kwa sababu mimi labda ilikuwa labda ndo kazi yangu ya kwanza, hakuna mabaya nilikuwa nafanya, sio labda nimeenda sio nimeonga hela yangu mimi nyingi nilikuwa natumia ndugu, na nyingi nilikuwa nanunua vitu mimi mwenyewe, labda nguo nini, lakini nguo sio huwezi kununua kila mwezi. Sana sana mimi nilikuwa natumia ndugu, na mimi kwenye kampuni sikufanya miezi mingi, na wao walinishtukiza, ni ghafla tunashangaa umesimamishwa kazi.
Vitu vya ndani labda.
Umeona? Kwa haraka haraka kwenye akaunti nilikuwa kama nina laki, kwa sababu mwisho wa mwezi huo waliniingizia hela, nilikuwa kama nina laki kama 800,000 hivi. Nikawa nimerudi kwenye maisha yangu ya kawaida hivyo hivyo, na kama unavyojua tena ndugu hawachoki kupiga simu, sababu wanajua mimi bado nipo kazini, na kwa hiyo kupiga simu si hamna nilomwambia mimi sipo kazini. Unajua kuna muda hutaki kuwavunja watu moyo wale wanaokutegemea. Kwa hiyo mimi walikuwa wakiniomba msaada, basi nilikuwa natoa hela zile zile na wapa. Sasa imeenda ikafika kipindi nikasema sasa hapa, kutokana na nimesharudi kwenye maisha yangu ya kawaida, hapa kitu cha msingi inabidi nifungue ofisi. Sasa ofisi nitafunguaje? Nikaanza kutafuta fremu kwa ajili ya kufungua ofisi, na nikatoka nikaenda kufuatilia hela yangu ya NSSF. Nikaambiwa na hela yako ya NSSF baada ya miezi 3, maana alisema miezi 6. Nikaambia miezi 6 sio kweli, kwa sababu mwenyewe naumwa. Nikaenda nikaonyesha vile vyeti vya nani vya TB na madawa, nikaenda kabisa hadi ofisini kwa bosi wa NSSF kumuelezea, akaniambia basi sawa, nitakupambania itawahi kutoka hela yako. Nikamwambia sawa. Kwa hiyo baada ya miezi 3 ile hela ikawa imetoka. Baada ilivyotoka ile hela, kiukweli hela nilofanyia mimi mafanikio ambayo unaona nilifanyia jambo, hela NSSF. Nadhani waliniingizia ilitoka kama ilikuwa kama 1,200,000 kama na 200,000 hivi. Kwa ile hela nilivyoipata NSSF, basi nikaenda nikatafuta fremu, kwa sababu mimi professional ambayo ninayo, yani ukiachana professional ambayo ya kusomea, professional nyingine ambayo ninayo ni ya kutengeneza chips. Nikabidi niende nikatafuta fremu, nilipopata fremu nikaenda nikakarabati, nilivyokarabati kabla ya kuifungua nikasema hapa cha msingi ngoja niende nyumbani. Nikatoka nikaenda hadi nyumbani, nikaenda Rufiji ambao ni kwetu kwa chimbuko. Nikaenda kwa sababu wale ambao walikuwa wananipigia simu, bwana kuna matatizo hivi na hivi, nikawaone, sababu kumsaidia mtu sio pesa tu, unaweza ukatuma pesa lakini ubinadamu nao unatakiwa uwepo. Kwa hiyo nikabidi niende, nikaenda kuwasalimia, nikasalimia. Nilivyotoka kule nikarudi zangu Morogoro, nirudi Morogoro. Nakumbuka wakati nataka nifungue sasa biashara ya chipsi, sababu nilifungua tu banda tu zuri, nikarabati vizuri, lakini kwenye kufungua sasa, kwenye kupiga hesabu labda viazi, sijui mayai, sijui vitu tomato, kwa sababu hiyo sehemu ambayo mimi nilienda kutafuta hiyo frame ilikuwa sehemu ambayo imechangamka, na sikuwa mimi mwenyewe, kuna watu walikuwa wanauza chips niliokuta kama wawili au watatu. Kwa maana mimi ni mpya, ina maana kama naanza sikutaka kuanza kwa kinyonge, nataka nianze ofisi ikiwa kubwa. Ile hela NSSF baada ya kufanya fanya matukio, nauli, kununua baadhi ya vitu, kulipia frame, nikajikuta kupiga hesabu za zile kufungua sasa hivyo vitu ambavyo nataka nivifungue, mfano viazi na vitu vingine, nikakuta nimepelea. Nikabidi sasa niuze vitu vyangu vile nilivyonunua vile, nilikuwa nakaa navyo Ngerengere, nikabidi vile vitu niviuze. Mfano nilikuwa na TV, nilikuwa na sabufa, nikabidi niviuze.
Redio.
Huyo jamaa nilimpaga kipindi mimi nimerudi Morogoro huku na nimerudi Morogoro mjini, vile vitu nilimwachia. Kuna jamaa wangu nilimwachia ambaye nilikuwa nafanya naye kazi, nilimwachia.
Huyo jamaa ilikuwaje? Huyo jamaa alinikuta kazini na yeye ndo nilimfundisha, na mimi nilimfundisha kazi kwa sababu yeye alikuja alikuwa hawezi kugonga nyundo kama mimi, lakini mimi na mimi kutokana nilipitia hiyo situation, mimi na mimi nikawa nimembeba nikawa ndo namfundisha kazi.
Kama wewe ulivyoanza. Ndio.
Kwa sababu hata mazingira ya kazi yani mimi mpaka naachishwa, yani sijui nisemeje, japokuwa sikulizungumzia, lakini ni kama mazingira fulani ya yani kama masuala ya kiza, kwa sababu ilifika kipindi yani kwanza hata pale pale unakuta karasha kuna wazee, kuna vijana, yani kuna siku waliongea maneno, yani maneno fulani ya chuki. Yani unakuta mtu ambaye umekutana naye tu kwenye kazi, lakini anaongea vitu wewe mpaka unashangaa. Wengine mnaliga kazi kama za baba zenu. Yaani unakuta mtu anaongea, unajua sisi Waswahili tunajuana. Yaani mtu akiongea kitu fumbo unajua hili ni fumbo.
Mm.
Unakuta labda tumekaa katua kule ndio unachukua chakula. Wengine kampuni zenu ndio za kwanza, si mna nini? Yaani kuna majungu majungu ambayo yalikuwa yanaendelea. Kuna siku mimi niliwatolea uvivu nikawaachana, nikamwambia sikilizeni, hii kazi kila mtu kaajiriwa kutokana na professional yake. Kuna walioajiriwa kwenye karasha, kwenye kutoa mawe, kwenye mashine, kuna walioajiriwa kwenye udereva, kuna kila mtu, kuna wengine maopereta. Usimwangalie mtu kwa kumkadiria, sababu kipindi hicho mimi nilikuwa bado mtoto, yani kwa bado ndo kijana kijana, afu mtu akikukadiria ni dau nani operator, sababu mishahara ilikuwa inajulikana. Kuna maopereta ambao walikuwa maopereta, madereva wengi tulikuwa tunakaa hiyo Ngerengere Center.
Mm.
Kwa hiyo ilikuwa kama tunafahamiana. Kwa hiyo ukiuliza bana mshahara wa dereva unaambiwa dereva 500,000 au 600,000. Operator unaambiwa operator 800,000 mpaka 900,000 au 700,000. Kwa hiyo tulikuwa tunajua na mishahara. Kwa hiyo kuna zile roho za chuki baadhi ya watu.
Mm.
Ana kijana mdogo analipwa 900,000. Na hapo wakati nimeingia mimi kampuni ndio ilikuwa tayari mishahara imepungua. Mwanzo watu walikuwa wanalipwa hadi milioni. Kibendera tu, kibendera ambaye anaongoza magari alikuwa analipwa hadi 900,000.
Mm.
Mimi naenda najua kwenye kampuni ambayo kampuni watu wamepiga hela, watu wamejenga, lakini sisi tumefika mwishoni mwishoni. Yaani hiyo lot 1 ndio ilikuwa inaishia ishia. Unaona? Basi kwa sababu ndio ilikuwa riziki yetu na sisi tulipambana kwa wakati wetu. Kwa hiyo yani ilifika kipindi pale kazini, yani kwa majungu mengi. Huwezi amini ilifika kipindi mpaka mimi ile kazi yani nikanaiona ya moto. Kwa hiyo nilivyotoka Ngerengere vile vitu mimi nilimwachia rafiki yangu. Kabidi nimpigie simu nikamwambia bwana hivyo vitu mimi naviuza. Havikuwa na thamani ya ile hela alionipa, lakini alinipa 500,000. Kwa kuwa mimi nilikuwa na maono, nilijua tu kabisa hii biashara naenda kuifungua, nitapata hela, nitafanikiwa katika hii biashara.
Mm.
Sababu chips mimi naielewa vizuri sana.
Mm.
Yaani ukizungumzia chips mimi leo hii naweza hata nikaanza na mtaji wa shilingi 100,000, lakini baada ya miezi miwili ile ofisi ukakuta labda inaingiza kwa mwezi labda hata milioni. Yaani kama napata sehemu ambayo imeeleweka, mimi chips natengeneza. Na yaani nina utaalamu nao vibaya mno. Nikachukua ile 500,000 nikaongezea na ile ambayo ilikuwepo, nikafungua ofisi maeneo haya ya nyumbani, lakini ilikuwa mbali kidogo. Basi nilivyofungua ofisi mara ya kwanza, wateja kweli wakawa wanakuja pale, sababu mimi kama unakumbuka mwanzo kabisa kati naanza maisha nilifunguaga chips, watu wakaniambia huwezi kuuza. Kweli nilikuwa nauza sahani mbili, mwisho wa siku nikanauza hadi laki kwa siku. Kwa hiyo mazingira ya biashara mimi nilikuwa naelewa kuhusu biashara ya chips. Kwa mara ya kwanza pale nilivyofungua kweli siku ya kwanza niliuza kama shilingi 30,000 hivi. Na wateja walivyokuwa wanakuja, kwa sababu kuna wengine walikuwa sio wateja wangu, walikuwa wa mabanda yale ambayo nimeyakuta. Kuna wengine walikuwa wakija pale wananiambia, bora umefungua, huyu jamaa yani mchawi sana, tunasikia hadi chips zake anaoshia maji ya maiti.
Mm. So unakuja kutesti?
Umeona, wengine wanakuja wanasema, yani kila mtu anaongea la kwake, lakini kutokana na mimi binadamu nawajua, binadamu anavyokuja mara ya kwanza kwako ataongea vibaya vingi kwa mwenzio, mfanya biashara mwenzio, lakini baadaye naye akikuzoea naye ataenda atakuongea vibaya kwa mtu mpya aliyokuja.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo mimi nilikuwa naitikia tu, naambia kweli nilikuwa sio support. Basi huwezi amini, nikafungua ile ofisi inaenda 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 inaenda, huwezi amini, baada ya mwezi biashara ikawa imechanganya. Kuna baadhi ya watu walikuwa wakija pale, mtu akija tu siku ya kwanza kula kwangu chips, akamwambia sasa chips zako ni nzuri. Mpaka kuna watu unakuta yupo mjini anapiga simu, bwana niwekee viazi usimalize. Mtu anatokea mjini anambia niwekee viazi usimalize. Chips kiukweli, yani naweza nikasema kwenye mkono wa kutengeneza chips, basi inawezekana kama Mungu ni kipawa ambacho amenipa, sio chips. Mimi hata kuku nikitengeneza, ukila kuku wangu mimi nilikuwa kuna kipindi kwa natoka naenda fanya research kwenye mabanda wenzangu, natuma mtu labda vijana wangu, nilikuwa na vijana wawili, namtuma kijana kanunue chips sehemu fulani. Anaenda mwanzo wakati nafungua kipindi cha mwanzo mwanzo, anafungua zile chips nilikuwa nakizila, sio kama anajisifia, nilikuwa nikila zile chips na nikila chips zangu. Kiukweli naweza kusema ni kipaji ambacho Mungu amenipa kwenye kutengeneza viazi. Basi watu walikuwa wameitikia Nilikuwa nauza, yani nilikuwa nauza. Huwezi amini, nikafungua hadi kibubu, nikatengeneza hadi kibubu. Nilikuwa kwa siku naweka 20,000, 30,000. Yani hapo achana na mtaji. Yani hela tu ambayo imezidi extra. Hapo unakuta tayari nishanunua viazi, labda gunia nishanunua. Kipindi kile gunia ilikuwa 70,000, 80,000. Kuna kipindi kwa ninapanda hadi laki. Mafuta dumu kuna kipindi ilifikaga hadi 120,000. Lakini mimi nilikuwa siumbi. Ofisi ilikuwa yenyewe inajiendesha. Basi huwezi amini, yani anza na kabati tu moja, kabati dogo. Milango ilikuwa kabati dogo, milango ilikuwa nani ngazi tatu. Nikaja baadaye nikachongesha tena kabati la 300,000. Nikaja nikanunua friji, nikaja tena nikanunua TV, nikaja nikanunua kingamuzi, nikaonyesha na mpira. Biashara ikawa imechangamka. Yani biashara ikawa imechangamka. Sasa
Kabla tujaendelea kuhusiana na chips, vipi kuhusiana na huyu bibi sasa?
ndo hapo nakuja sasa, baada ya mimi kufungua biashara imechangamka, nikaja yeye kipindi kiko yupo Dar es Salaam, nikaja nikampigia simu, nikamwambia bwana njoo, akawa amekuja.
Mm.
Na kipindi hiko kama unavyojua alikuja yeye akiwa mjamzito.
Ndio.
Ina maana ilikuja kama surprise, nimemfanyia surprise. Alipokuja wala akaja nyumbani. Maana mimi mara nyingi ofisini nilikuwa pale asubuhi, unakuta asubuhi tunaenda labda naenda nachukulia viazi kupitia bodaboda yangu labda kama gunia mbili. Mimi nilikuwa nanunua vitu full labda gunia mbili, nanunua labda makabichi, nanunua makaroti, nyanya, vyote nanunua full. Umeona vinakuwa ndani na mwaga chini na vimwaga chini. Kwa hiyo unakuta labda kuanzia saa 7, saa ngapi nakuwa nipo nyumbani? Saa 10, saa 11 ndo naenda ofisini. Kwa hiyo siku alivyokuja nikaa nipo naye nyumbani, akawa anauliza tu vijana wako wapi, kwa sababu wale vijana nikopo nao. Kuna vijana alikujaga aliwaona.
Mm.
Nikamwambia wapo. Kuna huyo kijana mmoja ambaye alikuwa analinda hiyo nyumba. Jioni nikamchukua nikampeleka ofisini, alipowaona akashangaa sana. Yaani umefungua ofisi mpaka imefika hivi hata kuniambia? Nikamwambia ilikuwa surprise. Basi tukawa tupo, maisha mengine yanaendelea. Sasa ikaja pale kwenye ile biashara ambayo mimi nafanya, wakaja kwenye nyumba za nyuma, kuna sehemu ambayo ilikuwa ndio imepitishwa tuta la mwendo kasi. Wakaja wakaanza kupiga wavu.
Mm.
Mwanzo watu walikuwa wanapita juu ya tuta lile, wanapandisha tuta, wanateremka chini kwa ajili ya kufuata nini? Kufuata huduma. Baadaye lile tuta sasa wakaja wakatandika reli. Baada ya kutandika reli wakaweka wavu upande mmoja.
Mm.
Kwa watu wakawa wanapenya, wanaenda kuna sehemu mbali kidogo ndio wanaenda wanapita. Kwa baadaye sasa biashara ikaanza kupungua kasi. Ilikuwa kwa siku mimi naweza nikafunga labda na laki, labda 300,000 au 200,000, lakini mwisho wa siku ikawa inashuka biashara. Yaani hapo 200,000 nahesabia vinywaji, kuku, chipsi, mayai, kwa sababu biashara ya chipsi ilivyo ndoo ndogo, viazi vikiwa vya moto moto umevitoa inatoa sahani 15 hadi 18 ndoo ndogo ikiwa imepoa. Ikipoa inatoa sahani 10 hadi sahani 12. Hiyo chips kavu tu ina maana unapata 18,000. Kipindiko viazi, kipindiko nazungumzia mimi, hiyo ilikuwa 2000, sasa hiyo ilikuwa 2022. Ina maana viazi kipindiko ilikuwa unauza tu 1000, vimepanda sana 1500.
Mm.
Umenielewa? Kwa hiyo ilikuwa biashara kidogo imeanza kushuka kasi kutokana na tuta la mwendo kasi.
Kushuka kasi.
Basi ikawa tunapambana hivyo hivyo, biashara hivyo hivyo, biashara inaenda hivyo hivyo, ikaenda kabla biashara kupoa sana kushuka, yule mwanamke alikuwa ameondoka, amerudi kwao kwa sababu ujauzito ulikuwa tayari umeshakuwa mkubwa. Akarudi kwao kwa ajili ya kwenda kujifungua. Ukizingatia mimi nilikuwa mwenyewe tu na ile mimba ilikuwa ndo mimba yake ya kwanza. Maana kwa ilikuwa sio vizuri, na kuna wakubwa ambao walikuwa wananizunguka kwa sababu mimi nilikuwa kuna hadi wamama ambao nafahamiana nao walikuwa wananishauri, hususan yule mwalimu alikuwa hatuongei sana kuhusu Janet kwa sababu alikuwa mkubali.
Mm. Mm. Mm.
Basi kwa hiyo kuna watu wengine tu ambao walikuwa wananizunguka wananiambia, bwana huyu bwana mwezi huu mimba yake ya kwanza inabidi umpeleke nyumbani. Na si niliona yule wa kwanza jinsi alivyoenda kujifungua usiku wa manane, yule alikuwa ananisaidia mama, yule mama yake wa kambo.
Ndio.
Lakini kwa huyo ilikuwa ngumu kwa sababu mama yake yupo Dar es Salaam, kabidi msafirisha kaenda Dar es Salaam. Anakumbuka ameenda Dar es Salaam, alikaa kama mwezi au miezi miwili, akanipigia simu, bwana, kabla hajajifungua akanipa taarifa, bwana kuna msiba umetokea, baba amefariki. Basi nilipopokea ile taarifa mimi nikawa sina budi tena nitoke niende kule, ikabidi nitoke.
Uende.
Nikatoka na mdogo wangu. Kuna mdogo wangu ambaye nilikuwa naye pale ofisini, nilimuita kwa ajili ya kusaidia na kazi na wale watoto wafanya kazi.
Mm.
Nikamwambia mdogo wangu, basi inabidi twende Dar es Salaam. Tukatoka tukaenda hadi Dar es Salaam. Maana Dar es Salaam kwao yule nilikuwa sijafika, lakini nilifika ile mara ya pili nilipoenda kutoa damu ndio nilipajua kwao.
Ndio.
Kwa hiyo nilikuwa sio mgeni sana. Tukafika hadi pale, kufika tukapokelewa vizuri. Kwa kuwa alikuwa swala la msiba, unajua msiba ukishakuwa msiba hakuna mtu ambaye anakuwa special kwenye wale wageni. Sana sana utafika tu watu watakupokea, basi kila mtu anakuwa Habari zake.
Ndio.
Haina, sio kama sherehe. Sherehe ikifika kama utaitwa, bwana njoo, utatambulishwa huku, lakini msiba na kila mtu kachanganyikiwa.
Mm.
Basi mimi nilivyofika tu ngampiga simu, tupo nje, akanipokea begi, alikuwa analia sana. Kabidi mbembeleze, ukizingatia naye alikuwa mjamzito. Kuna rafiki yake ambaye alikuwa yupo naye. Na hata mimi wakati nipo njiani nilikuwa napigwa simu, bwana mwenzio analia sana, jitahidi kuongea naye kwa sababu yani unajua mtoto wa kike ni kwa baba. Na yeye alikuwa Bennett sana baba yake.
Mm.
Yeye alikuwa aseme nini, kila anachosema, hata kipindi anasoma chuo nini, umeona. Kwa hiyo nilikuwa napigwa simu, bwana mwenzio analia sana. Japokuwa ndio unakuja, kijitahidi kuongea naye, kumtumia message aache kulia, sababu ukizingatia ana nini, ana mtoto tumboni.
Ndio.
Kwa hiyo ibidi mimi nifanye haraka. Kwa hiyo nilipofika na kweli nilimuona yani alikuwa analia sana. Ikabidi yani mbembeleze pale, bwana usifanye hivyo. Na kikubwa mimi nimesoma dini, nikaa namuhusia bwana, ukilia sana unakufuru Mungu, sababu Mungu ameumba uhai na kifo, na Mungu yeye ndo mwenye maamuzi yote.
Mm.
Haya mengine haya yanakuwa ni sababu tu kuumwa nini, lakini end of the day lazima wote tufanyeje? Tufe.
Tuelekee njia hiyo hiyo.
Umeona, tuelekee njia hiyo hiyo. Kwa hiyo cha msingi wewe ni kujikaza. Najua inauma, lakini cha msingi kujikaza. Basi pale ukabembelezana bembelezana pale, akatulia. Baadaye akaenda ndani, nikaa nipo nje pale, tumekaa kaa mpaka usiku ule tukawa tumekesha pale mpaka asubuhi ilipofika, zikaja Costa, ikawa utaratibu sasa yeye kumsafirisha. Sasa na mimi nikatakiwa na mimi nisafiri, yeye akanang'ania twende wote Bukoba. Bukoba ni mbali, yani Bukoba ni mbali. Mimi nikaskuti, nikauliza baadhi ya watu, wakaniambia we ni mbali, yani Bukoba ni, japokuwa gari zilikuwepo, lakini sasa mimi huku kuna ofisi, umeona, na singeweza kutoka. Ndio msiba ule wa mzee, lakini tuseme tu kuna vitu ambavyo havikuwa, sababu hata yule anasafiri, mimi ndo mwanaume wake, umeelewa? Sasa mimi ndo mwanaume wake, hata yule akikwama inabidi mimi ndo nifanye ni play part, labda kuna shida ya hela, inabidi mimi kama je, nikisema niende kule kazini atakuwepo nani? Lakini mimi nikiwepo kazini, ina maana kama kuna tatizo likitokea mimi naweza kufanya nikamtumia pesa. Kwa hiyo mimi nikaona mimi nisiende. Basi wakaaga pale msiba walivyoaga, kuna baadhi tu wa ndugu na kuna watu walikuwa na, unajua tena yule alienda pale akiwa mjamzito, na kama unavyojua watu wa Mbezi kila mtu na maisha yake na maisha fulani hivi, umeona.
Mm.
Kwa hiyo ilikuwa siku hiyo, maana geti ilibidi lifunguliwe liwe wazi kwa watu wanaingia wanatoka. Sasa mimi nilipofika ile mchana ile ilikuwa labda imetokea labda muda wa kula, yeye ndo ananikea labda na wale wadogo zake. Sasa watu wakawa wanauliza, alafu kuna wengine wakawa wanauliza, je, huyu anompa ujauzito ni nani? Yaani watu walikuwa wanataka kujua, kwa sababu yule ilikuwa ni maisha yake, yani amelelewa kama kigeti kali fulani hivi. Kwa watu wakawa wanajiuliza alimpa mimba huyu anafananaje, yupoje? Kwa sababu fikiria yeye aliweza kusoma shule ya msingi, sekondari, chuo, nani, maana alianzia Kibaha mpaka akahamishwa Morogoro, umeona? Mpaka anakuja kupata mimba, na maana anakuja kupata mimba hadi field amemaliza field. Kwa hiyo watu wakawa wanajiuliza alompa mimba huyu nani? Kwa watu wakaonyesha vidole yeye mwenyewe. Kuna muda kuna baadhi ya ndugu zake akawa anakuja anatambulisha, bwana huyu ndo nani, huyu ndo mwenzangu na huyu ndo mwenye ujauzito. Watu kuna wazee walikuwa wanakuja pale, bwana karibu, wananikaribisha. Ina maana tayari watu walikuwa wanaambia bwana huyu ndo mwenye mzigo ule. Na mzee nakumbuka yeye alinipigia simu, aliniambia yaani ye mama ndo alimwambia binti yake kuwa huwezi amini babako. Yaani hiyo kauli mzee aliitoa kabla hajafa. Huyu kijana hata kama atakuja kutaka kuoa mwacheni. Yaani hata kama pesa hana, kivyovyote atavyokuja mimi nimelizia. Kwa hiyo mpaka mzee anakufa, ina maana tayari mimi kuna heshima fulani ambayo ilikuwepo pale nyumbani. Basi wakaagaaga pale, walivyoagaaga, nikaenda nikamsalimia mama, nikampa nani pale pole, unavyojua tena pole inaeleweka. Nikampa pole pale, nikamwambia mama, mimi sitoweza kwenda kutokana na moja. Akambia basi usijali mwanangu, hivi na hivi. Kwa bidi wao wasafiri, wakasafiri wakaondoka. Walivyoondoka inabidi na sisi tufunge safari, tukarudi zetu Morogoro. Tukarudi Morogoro tukawa tunawasiliana. Kweli wakafika kule, walivyofika wakazika, walivyozika wakarudi. Walikaa kama wiki hivi. Wakakaa kama wiki, yeye akanipigia simu, bwana hapa inabidi kama mama utaongea naye mwambie turudi, kwa sababu huku tukienda kukaa, sababu kama unavyojua watu wa vijijini wanaamini watu waliotoka mjini wana hela. Na yule mzee kabla hajafa alikuwa ameacha milioni 5 kwenye akaunti yake. Yaani akaunti aliweka milioni 5, akasema hii kwa ajili ya mia mazishi yangu na kwenye msiba wangu sitaki watu wachangishe. Na nakumbuka siku ile tulikopo asubuhi, kuna mama alikuwa yeye ndo ndugu wa yule nani mzee, alikuwa anachangisha, akasimama ndugu mwingine wa kiume akamwambia, hapa hatuhitaji watu wachangishe, Wewe weka daftari, kama kuna mtu atachangia atachangia, lakini kupita kila mtu kumpa daftari hiyo hatutaki. Mwenyewe alisema kuwa hataki msiba uchangishwe. Kwa hiyo mzee alijipanga, na kama unavyojua haya tena. Basi kwa alivyoenda kule sasa, wakati wanakaa, ina maana matumizi yote walikuwa wanatoa wao.
Mm.
Pesa labda inatakiwa vitafunio wanatoa wao, mchana inatoka wao hela, sijui nini. Unajua tena sehemu ambayo msiba umefikia, ina maana inakuwa watu wengi, umeona. Basi yule mtoto akabidi amshauri mama yake, mama, inabidi tuondoke, hela ikiisha tutarudije? Sababu gari zile zote zilirudi na watu ambao majirani, ndugu, jamaa wale ambao walisindikiza msiba, gari zile wakati zinageuka walirudi nao, wale walikaa kama wiki. Basi kwa ile alimshauri mama yake, wakarudi Dar es Salaam. Walivyorudi Dar es Salaam, mimi nikaenda tena nikawaona, nilivyowaona nikarudi zangu Morogoro. Ikafikia kipindi yule mwanamke ikafikia wakati wa kujifungua, akajifungua. Japokuwa hajajifungua kwa kawaida, ajifungua kwa operation. Nakumbuka mimi nilikuwa Morogoro, nikapigiwa simu, bwana huyu anatakiwa ajifungue na hapa inatakiwa 600,000. Sababu yeye alienda, unajua tena yani wale kutokana nao mazingira na mama yake Sungalia yule ndo mwanawe wa kwanza na uzazi wake wa kwanza. Kwa alimpeleka hospitalini kama specialist wenyewe wanasema, yani ni kama kwa ma specialist kwa ajili ya kujifungua. Kwa alipelekwa kujifungua tu ilitakiwa 600,000. Sababu kama mwanzo nilikuwa nashauriana mbele nenda hospitali, akaniambia mimi siwezi kwenda hospitali ya kawaida. Tulibishana sana mwanzo. Kaniambia mimi ndio hospitali kwa sababu uzazi wangu ndo wa kwanza. Siwezi hospitali za kawaida, nasikia watu wengine wanakufa, wana nini hivi na hivi. Kwa hiyo mimi naenda hata kama ikiwa private ambayo alifanyaje, hata kama nitatoa gharama lakini jifungue salama. Kwa alienda aliambiwa 600,000 kujifungua. Mimi nilituma nilichokuwa nacho. Unaona, na kingine mama alinisaidia. Basi wao ndo walishaenda kwenye hospitali. Basi mimi nikatoa nilichokuwa nacho na mama naye nashukuru Mungu akatoa alichokuwa nacho. Uzuri tulikuwa tuna mawasiliano mazuri sana. Basi yule mwanamke akajifungua, alivyojifungua. Na mimi sasa huko ikawa biashara hivyo hivyo inaenda, kadi siku inavyozidi kwenda ina drop, inaenda kadi siku ina drop. Basi nikampigia simu nikamwambia bwana, biashara inaenda kama kawaida na matumizi nikawa namtumia, lakini biashara sasa hivi ina drop. Kwa hiyo sasa hivi kwa sababu mtoto bado mdogo, wewe usirudi, subiri kwanza huko, sababu hata sasa hivi utakuja, kwa sababu kama biashara ingekuwa ina nani vizuri, japokuwa ndio nilikuwa na hela kwenye nani, kwenye kibubu na mimi kwenye simu nilikuwa najihifadhia hela, lakini unajua tena mtoto anavyokuwa mdogo na yeye kwenye operation, nikamwambia subiri kwanza huko jisikilizie. Basi huwezi amini, biashara mimi ikawa inaenda hivyo hivyo. Nakumbuka kuna siku nimetoka ofisini, kwa sababu pale ofisini si ilikuwa tuna gesi yetu tuliibeba, ilikuwa kule kule tulipeka ofisini, sababu nyumbani kwa hamna mtu wa kupika. Kwa kuna muda labda anakuja mtu chips yao, unakuta labda saa 5, saa 6 moto ushaanza kuzimika, tunawasha gesi tunamtengenezea chips yao kwenye gesi. Kwa hiyo na maana mimi pale ofisini nilikuwa nimebeba gesi kutokana na nyumbani kulikuwa hamna mtu ambaye anasema labda huyu atapika au ata nini, na tulikuwa pale ofisini tulikuwa wanne, walikuwa wafanyakazi wawili, mdogo wangu na mimi mwenyewe. Kwa hiyo unakuta sometimes tunajipikia chakula tunakula. Yani wale wenzangu wote huwa wanawahi kufunga, wale ambao wanafanya biashara kama mimi, biashara ya chips. Lakini si wapo oga tunafunga hadi saa 7:30. Na mtaa ulikuwa umechangamka kwa sababu kuna flame tu nyingi, kama flame ambayo mimi nimepanga. Yani huyo mwenye nyumba ana flame kama 10 hivi. Kwa hiyo kuna biashara tofauti tofauti, lakini wauza chips ilikuwa kama ofisi kama 3 hivi. Na ya nne ilikuwa mdada tu mmoja anauza chakula.
Mm.
Kuna siku unakuta anafungua chips, siku nyingine afungue. Alikuwa sio sana, lakini maximum walikuwa kama watatu na mimi wanne na udada ni watano. Basi kwa unakuta wale wengine wote unakuta wanawahi kufunga, sina kwa wa mwisho pale unakuta muda mwingine sina kuta labda kuna mipira kwenye TV, muda mwingine unakuta tunaangalia movie, si unajua tena. Basi nakumbuka siku hiyo, sikumbuki ilikuwa tarehe ngapi. Siku hiyo nilikuwa tumefunga ofisi vizuri. Baada ya kufunga, kawaida huwa tukifanya mizunguko yetu na pikipiki, wakati wa kuondoka nyumbani lazima tuhakikishe pikipiki ina mafuta. Kwa hiyo wakati tunaondoka nimeangalia pikipiki ilikuwa haina mafuta. Nikamwambia nani mfanyakazi mmoja kati ya wale vijana ambao ninao, umeona, anaitwa nani, anaitwa Devi. Nikamwambia bwana Devi, hem nenda kaeke mafuta. Kwa hiyo Devi akatoka akaenda kuweka mafuta sheli. Sisi tukawa tunatoka sasa mdogo mdogo tunaelekea wapi? Nyumbani, kwa sababu barabara ndo hiyo, ina maana akirudi anatukuta. Ina maana reli upande ipo upande wa kulia, kuna barabara ya kampuni upande wa kushoto ambao sisi tunapita, na ukivuka ile barabara kwa pembeni kuna banda la huyo mwenzangu. Yaani huyo ndo alikusema kwa pale ndo alikuwa tuseme ndo ana ofisi kubwa, na yeye na mimi ndo tunafuatana, ndo tunachuana.
Mm.
Umeona? Basi tunarudi mdogo mdogo, nakaribia kwenye ile banda la huyo mwenzangu sasa, huyo ambaye anauza chips, huyo mwenzangu.
Mm.
Siwezi kumtaja jina kutokana na si unajua tena inawezekana ikawa sio vizuri.
Basi kuna jamaa anaitwa Asumani bodaboda, naye anakujaga sana ofisini kwangu kununua viazi. Akawa ananiuliza vipi, hapo nipo mimi, mdogo wangu ambaye anaitwa Mbaraka, yupo na mfanyakazi wangu ambaye anaitwa Kichuya. Ina maana wote tulikuwa kama wadogo zangu, umeona, ila wale wengine walikuwa wafanyakazi. Basi yule jamaa akaniuliza yule Asumani, vipi? Maana mimi napenda sana kuniita jina la Gundi. Umeona, tofauti na jina langu, yani nimekuuliza Gundi ndo unanipata. Oya, Sheikh Gundi vipi? Nikamwambia fresh. Leo mapema, ile ilikuwa mida kama saa 7:30 hivi inaenda saa 8. Nikamwambia leo bwana mapema kidogo. Sababu wao wamezoea, unakuta muda mwingine boda boda wanatoka huko saa 8 wanakuja pale wanakuta viazi vipo. Kwa hiyo mida ya saa 7:30 wao walikuwa wanaona kama bado. Nikamwambia bwana leo mapema. Nikamwambia basi poa. Yule jamaa akawa amewasha pikipiki yake, akawa anaelekea kule tulipotoka sisi. Sasa anaenda kuna sehemu inaitwa kwa Chambo. Akawa ameelekea kwa Chambo. Sasa akatulia anaondoka pale alipokuwa ametoka pale kwenye hilo tu. Hapo tushafika kwenye hilo banda la huyo jamaa. Umeona? Yeye alikuwa ashafunga, lakini kuna kibanda ambacho cha kukaangia chips kipo kwa pembeni ambacho kama ni kijiko. Kulikuwa kuna Masai pale alikuwa amekaa. Mimi wakati napita mimi ni mtu wa watu, afu yani kumsalimia mtu mimi ni kawaida, haijalishi nimemuona, nimeanza mimi, yani nimemkuta au amenikuta. Basi mimi nilipomwona yule Masai nikamwambia, oya rafiki vipi? Oya rafiki vipi? Yule Masai nilipomwambia oya rafiki vipi, akawa amesimama hivi. Nikamwambia nakusalimia rafiki vipi? Yeye akawa amesimama akawa anasogea kwangu mimi. Sasa akawa ananikaribia, ananisogelea. Akaanza kuniuliza unaniita wewe unanijua? Mimi nikanajua kama masiara, kwa sababu mimi wa Masai yani sijawahi kuishi nao, lakini wakati nafanya kazi kwenye kampuni wa Masai nilikuwa nashinda nao sana kazini kule. Unakuta kwa sababu wale si ndio walikuwa labda sisi tukaenda kula chakula saa 6 ile labda mchana, wao ndo tunawaacha kwenye mashine kule juu. Au jioni labda tulikuwa tunaondoka, unaona muda mwingine ananiambia bwana usifunge bwana mashine, usifunge mlango, niachie wazi ili ni nani, ni mvua ikinyesha nilale humu. Ambia poa, hamna noma. Au muda mwingine wanyama wakali nijifiche kwenye mashine, ambia poa. Kwa hiyo tulikuwa na yani nilijenga nao mazoea wakati nafanya nini? Nafanya kazi. Walikuwa wanakuja tofauti tofauti, umeona? Na tulikuwa tunaongea tu vizuri. Kwa hiyo ikatokea mimi kuwachukulia Wamasai ni watu wa kawaida, ni kama sisi, umeona? Ambao unaweza ukakaa ukapiga nao story. Basi jamaa akaanza kupanic. Wewe unaniita wewe, mimi unanijua? Nikamwambia kwani kuna ubaya gani? Sasa kadri tulivyokuwa tunazidi kuongea, yeye akawa anapandisha sauti, yani akawa anazidi kupandisha hasira. Sasa mimi unajua kitu ambacho yani mimi nilimsalimia, lakini yeye akawa anapandisha hasira, yani ana panic. Sasa mimi nilikuwa na unajua mtu ambaye umemsalimia kawaida alafu yeye ana panic bila sababu, lazima unakuwa unajiuliza sababu nini. Baadaye nilipoona yeye amezidi kupanic, mimi nikabidi nimwambie bwana samahani, kama unahisi labda nilivyokusalimia labda kuambia wewe rafiki vipi, nimekosea, basi nisamehe.
Kwani huyu Masai si alikuwa kama mlinzi
Yule Masai alikuwa mlinzi wa kampuni.
maeneo yale?
Yani ile reli ile, yeye ndo alikuwa analinda kwenye ile reli, ila alitoka kule kwenye reli alikuja pale chini ahisi kuota moto. Na nadhani yule Masai inawezekana alivuta bangi, kwa sababu kuna watu wanasema Wamasai wakivuta bangi huwa zinawashinda, yani wanakuwa kama wanachanganyikiwa fulani hivi. Na hisi yule atakuwa pale kwenye banda alikuwa anavuta bangi.
Ina maana yule ilikuwa ni mara ya kwanza kukutana naye pale.
Ni mara ya kwanza yeye kukutana naye, kwa sababu kwenye kampuni wanaweka watu tofauti tofauti. Yani kama nilivyosema mwanzo, kwenye kampuni hawana majina, wao wana namba. Bwana 102, 103. Yeye yule alikuwa analinda pale ni 192, 93. Kutokea kwenye ile station ambayo ya reli, kituo cha reli mpaka kuja kwenye ile mtambo sisi tunafanya, mimi nafanya kazi na ambapo yeye analinda pale ni 193. Umeona? Sababu mwenyewe nimefanya kazi kwenye mradi, kwa hiyo najua. Umeona? Na yule Masai mimi nilikuwa ni mgeni kwangu. Basi mimi nikabidi nimwambie bwana nisamee kama unahisi nimeongea labda wewe umejisikia vibaya, nisamee. Yaani nilifanya kosa sana kumwambia nisamee. Nilivyomwambia tu nisamee, akaona kama huyu ni mjinga. Yaani vile nilivyojishusha ndo nikawa kama nimemuongezea, yani kama moto umeutia mafuta ya taa au umetia petroli. Basi yule bwana akaanza kupanic. Unaniita wewe unanijua? Kama unavyojua Masai wanaongea, yani kuna rafuzi zao wanakuwa wanaongea. Unaniita wewe mimi unanijua? Unaniita wewe mimi unanijua? Akamwambia kwani shida nini? Mimi nikajua masiara rafiki yangu. Akawa amechomoa simu yule bwana. Kuchomoa simu akawa yani simu lile, kwa sababu yeye ni mrefu kidogo kuliko mimi, mimi mfupi kidogo, yeye kanizidi yeye mrefu. Lile simu akawa amelinyanyua juu, yani mkono amenyanyua juu kama anataka kunikata. Sasa mimi nilivyoona vile, mimi Unajua mimi sina kawaida ile ya uoga, yani kitu kabla kijatokea kukimbia. Na pale ningesema hata ningekimbia, ina maana angeweza kunikata hata labda kisogoni au angeweza kunishambulia vibaya, kwa sababu najua tu kabisa tungesema hata tukimbie, mimi nilikuwa simuwezi kwa kukimbia, kutokana na mimi nilikuwa na mimi na mwili kidogo, afu yeye mwembamba, na kama unavyojua Wamasai ni watu poli. Yani pale kwa kukimbia alikuwa yani ingewezekana hata angenitia mwizi au sijui, lakini kwa pale kwa haraka haraka alivyonyanyua lile sime, mimi sikuwa na ile akili kusema hapa nikimbie. Mimi ikawa nimesimama tu, naambia kwani ndugu yangu shida nini? Wewe unaniita rafiki, mbona unanijua? Yeye anang'ania tu, unaniita unanijua, unaniita wewe unanijua. Basi kaongea kaongea, moli ikawa inazidi, yani akawa anazidi kupandisha hasira. Kama masiala akashusha kweli sime ile. Alivyoshusha lile sime sasa akawa anataka kunikata usoni. Yani anikate kwenye paji la uso, yani akate kuanzia kichwani hapa juu mpaka kwenye paji la uso. Mimi kwa haraka haraka, unajua binadamu ameumbwa, yani binadamu yuko lazi kukumshambulia sehemu yoyote. Yani usoni, binadamu huwa usoni huwa anawahi sana kujikinga usoni. Kwa hiyo mimi nikawa nimenyanyua mkono wangu, kama nimeinama hivi, nimekinga mkono. Basi ule mkono nilivyokuwa nimejikinga kwenye uso, ile akaja akakata juu ya nani hapa. Yani ukiacha bega kwa chini kidogo, yani ukiacha bega katikati ya kuna tuseme si ndo nini kama sehemu ya paja ya mkono, akawa amekata hapo.
Huu ndio mwisho wa sehemu hii ya 22, na nikualike sana katika sehemu inayofuata.